Ikulu ati kulikuwa na njama ya kujaribu kuua Bwana Chebukati, ati mpango ilipangwa. Halo, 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 kama nasema hiyo mpango ilipangwa kutoka ofisi ya juu kabisa katika taifa. Yaani yeye anamaanisha kwamba Bwana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anapanga kuua Bwana Chebukati. Kama rais wa Kenya alikuwa anapanga kuua Chebukati, kitu gani ingemzuia yeye? Kuna kitu ingemzuia yeye? Kuna kitu ingemzuia yeye? Sende alikuwa amiri jeshi mkuu, singemuua hiyo takataka eh? Sasa hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Ruto hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya. Rais hawezi kuropoka namna hiyo. Kama unasema kuna ushahidi, hello, hello. Sasa mimi nasema vijana pale wenyewe wacheni vijana, kimya kimya kimya. Hello, mimi nasema ya kwamba mambo kama haya haiwezi kusema na rais wa taifa ati fulani alikuwa anataka kuua fulani. Hakuna mtu ambaye alipanga njama. Kama yeye ana ushahidi, angepeleka kwa polisi, polisi wafanye uchunguzi, wale watu washikwe. Lakini hakuna kitu kama hiyo. Ilikuwa ni siasa, ilikuwa ni siasa. Sasa wameitisha mimi ati hiyo jamaa ni watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nakuta kwenda handshake hapo yote.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani?
Hey, halo, halo. Pili, naibu wake ama sio anaitwa sijui nani nani, anasema, anamwambia bosi yake ati wachia mimi Raila, mimi nitadili na yeye. Kila mara anaitisha ati yeye ni mtoto wa Mau Mau, ni mtoto wa Mau Mau. Kwanza nataka kuambia yeye alikuwa hajazaliwa. Yule ambaye alitetea Mau Mau na kutoa Mau Mau kwa jela ni Jaramogi Oginga Odinga.